Mimi sio Mungu, mimi sio Mungu ila namuomba sana Mungu kwa kile ambacho mimi nakifanya. Najua kwa ushirikiano pamoja na uongozi na pia nyinyi, kwa sababu na nyinyi tunahitaji support yenu, pamoja na wachezaji, pamoja na mashabiki wa Dodoma Jiji. Nafikiri tukiwa kitu kimoja, tutafanya mambo mazuri zaidi. Unaona kwenye timu ilimalizia last season haikuwa nzuri sana, lakini mimi na imani kwamba tukikuwa kitu kimoja, najua tutafanya mambo makubwa na watu watafurahi sana. Kuhusu talents, nina uzoefu kwa sababu nimeanzia under 17, nimeanzia under 20. Namkumbuka Bwana Ali Samatta wakati tulikuwa CECAFA ya under 20 Eritrea mwezi la mwaka 2010 Eritrea, kabla hajakuwa hata star. Hapo tulikuwa ni kwa under 20 ya Rwanda Eritrea, tulicheza nao wakina Msuva pia tumecheza nao miaka mingi sana. Msuva naye namfahamu vizuri kisa alivyopanda kidogo kidogo. Kwa hiyo na mimi na uzoefu kwa kuwapandisha talents za watoto kwa sababu nimepitia hizo kategori zote. Kwa hiyo pamoja na uongozi wa timu pamoja na hizo timu za vijana za klabu yetu, tutawasaidia sana pia kuwasaidia kwenye mazoezi, kuongea na makocha wao, pia viongozi kuwasaidia vijana, lakini pia na kuwapa na wakati kwenye timu yao. Niseme kwanza hicho ni kitu kibaya sana kwa mpira, kimeharibu mpira, sio Tanzania tu, labda hata kwetu hakuna proof, lakini inasemekana hata nchi mbalimbali. Lakini huwa sio habit nzuri kwa sababu inaharibu mpira, inaharibu matokeo ya mpira. Timu zinajitahidi sana kuinvest pesa nyingi kwa clubs, kwa wachezaji, alafu ukiona matokeo ya mpira tayari watu wanajua na kabla mechi haijachezeka. Hiyo nafikiri tutaifanyia kazi. Ni vigumu, lakini tutaifanyia kazi pamoja na viongozi na wachezaji. Tutawajenga sana, tuongea nao, kuwajenga kisaikolojia, kwa sababu ile haiwezi kukusaidia kitu ukiwa facilitate ma opponents wako kupata matokeo rahisi, lazima na wewe career yako umeharibu, kwa sababu yule ambaye amekutumikisha hawezi kupa kazi. Utabaki tu hapo hapo, yeye ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni tabia yenye sio nzuri. Lazima ni kuendelea kuwafundisha wachezaji na mtu yoyote ambayo anaweza akajikutana kwa hiyo tabia ambayo sio nzuri.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.